Nabi awakwepa Waarabu Bongo. Inaeleza kuwa kocha mkuu wa Yanga Nabi amewashtukia wapinzani wake katika hatua makundi ya kombe la shirikisho Afrika US Monastir ya nchini Tunisia baada ya kugundua wapo nchini. Ameamua timu kucheza kwenye kiwango cha chini katika mchezo ya Namungo ili kuwapoteza malengo kabla ya kuelekea Tunisia. Yanga ambayo imepangwa kundi D katika hatua makundi ya kombe la shirikisho Afrika inayosimamiwa na shirikisho la soka Afrika Caf, ikiwa na timu ya Monastir ya Tunisia, TP Mazembe ya DR Congo na Real Bamako ya Mali, ambapo mchezo wake wa kwanza inatarajiwa kupigwa Februari 12 mwaka huu nchini Tunisia. Taarifa za uhakika kutoka ndani ya Yanga zinaeleza kuwa Nabi ametuma mkakati huo kuharibu mipango ya wapinzani wao ambao maofisa wake wapo nchini kwa zaidi ya wiki mbili wakifuatilia michezo yao kabla ya mchezo wao wa Februari 12 mwaka huu utakaopigwa nchini Tunisia. Kumekuwa na malalamiko kwamba timu haichezi kwenye kiwango chake, lakini sio kama wachezaji au benchi la ufundi alijui chochote, ila wamejua kuwa wapinzani wetu kutoka Tunisia wametuma maofisa wao ambao wamekuwa hapa kufuatilia mechi zetu. Mwalimu alichokifanya ni kuangalia kwamba timu inaweza kupata matokeo katika kila mechi bila kuangalia kiwango kipoje, kwa kuwa Monastir wapo hapo wakifuatilia mechi zetu na kuona namna gani wanaweza kutuzuia, ila kilichofanyika ni kuwapoteza wao na kushindwa kujua mifumo yetu ipo vipi uwanjani, alisema mtoa taarifa huyo. Lakini kwa upande wa Nabi amekiri timu yake kucheza chini ya kiwango, huku akikiri wanajua nini imetokea, hivyo licha ya timu kupata ushindani, ameahidi kwenda kulifanya kazi kabla ya safari yao ya kuelekea Tunisia.